Nilipopelekwa gerezani ili tu mtu aje kuwa mbunge baadaye, tutayaongea baadaye. Nawashukuru sana kwa kuwa tumebaki pamoja muda wote. Nchi ilitanda hofu. Awamu ya tano ambayo Tulia Ackson ni sehemu ya lile genge, waliua demokrasia, waliua uhuru wa kukutana, waliua uhuru wa kuzungumza. Mbeya tulikuwa tunaongea kama hapa Nzovwe. Nilikuwa nakuja nikiwa mbunge, nilikuwa nakuja hapa kufanya mikutano hata mara nyingine kwa mwezi mara mbili kuzungumza tu kabla sienda bungeni nikiwa. Lakini walipoingia hawa, hili genge lilipoingia, hata nikiwa mbunge, nyinyi mtakumbuka nilikuwa nazuiwa kuja kuongea na nyinyi. Mara ya mwisho kuna wakati nimekwenda hapa Ikuti kupeleka msaada wa ujenzi, vifaa vya ujenzi vya shule. Nimetoka pale naenda nyumbani, naitwa polisi. Takataka. Wanatesa watu kijingajinga tu hapa kwa vitu vya kijinga kabisa. Walizuia mikutano ya hadhara ili tusizungumze. Kufika 2020, kwa sababu yote hayo waliyafanya kwa kujiapiza kwamba Chadema inaenda kufa. Kufika 2020 wakakuta Chadema iko imara kuliko ilivyowahi kuwa katika historia yake. Hawakuwa na cha kufanya, wakaamua kupora mazima uchaguzi, kwa sababu CCM hawajawahi kuwa wema kwenye uchaguzi. Lakini kwa kawaida CCM ya Kikwete, ya Mkapa, ya kurudi huko nyuma, huwa wanaiba matokeo ya uchaguzi. Ukilemaa wanakupiga bumbam, ukikomaa barabarani kama tunavyokomaaga Mbeya inakuwa poa. Lakini hao walikuja na vifaru vya jeshi, walikuja kwa dhamira ya kuua ili wakae madarakani na si vinginevyo. Ndugu zangu, walikuja kwa dhamira ya kuua. Polisi si polisi mwa tunacheza nao. Polisi hawa 2010 tumecheza nao wakatulia, 2015 tumecheza nao wakatulia, 2020 dikteta akaleta vifaru vya jeshi, hatukuwa na namna. Hatukukata tamaa, hatukukata tamaa. Nataka niwaambie, Mbeya CCM haikushinda ubunge wala haikushinda halmashauri. Hakuna kata ya diwani ambao walishinda CCM 2020 hapa Mbeya. Wanakuja hapa eti nilipata kura 75,000, SUGU sijui kura 75,000. Huyu akuvuka hata kura 10,000, kwa sababu saizi jiwe amesepa, siri zinaanza kutoka. Huyu hapa Mbeya mjini alipata kura 8,200, ndio kura alizopata Tulia hapa. Iko hivi, kama wanabisha, iundwe tume huru kuchunguza mchakato wa uchaguzi. Haya yote yatakuja kujulikana. Mimi nawaambieni, Tulia Mbeya mjini alipata kura 8,200, mimi nilipata kura 143,000. Kama wanabisha, tuunde tume huru kuchunguza mwenendo wa uchaguzi wa 2020. Wanakuja wanadanganya watu hapa, au ni hata aibu eh? Spika mzima unaanza kutembea na makaratasi, nilipata kura 75,000. Huyu baada ya uchaguzi nimguse leo kidogo, maana kananigusa sana. Mimi nimekaa kimya muda wote toka amekuwa mbunge, mimi nimekaa kimya, lakini ana wenge na Jongwe, ana wenge na Taita, eh? Ana wenge na Jongwe. Wamepata kura 75,000 za wapi? Una aibu, unapita huku unapita kule, oh, nilipata hivi nilipata kule. Huyu alipata kule 8,000 na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.